Sote tunaipenda elimu ya kisheria. Jiulizeni wazazi, leo fees sawa sheikh, karo ile ya madrasa, mwanafunzi anatakiwa kichwa hiki kimoja alipe sijui ni shilingi 400. Leo mzazi anadaiwa 400 hiyo karibu miezi mitano, 400 hiyo karibu miezi mitano sheikh. Alafu 400 hiyo hiyo ndio yatakiwa ipatikane alipe mwalimu huo mshahara. Alafu hapa twadai twaipenda elimu ya kisheria, yaingia akilini? Mtoto yule akirudishwa nyumbani, nenda ukatuulizie pesa yetu bwana ya fizi. Mtoto akifika nyumbani tayari ashapata muda wa kupumzika sheikh. Mama anakuja juu, huyu mwalimu naye apenda pesa kama nini bwana, 400 tu amrudisha mwanangu nyumbani. Kule shule wewe wamsomesha mwanao, shule ambayo ni ya ghali. Mtoto ukimuona kati ya mguu tu nyumbani, tayari nywele zimekusimama, amani imetoweka, waanza kutafuta nini? Kutafuta pesa umrudishe mwanao wapi? Shule. Kwa nini mtoto akirudishwa madrasa huhangaiki, lakini mtoto akirudishwa shule unahangaika? Hii inamaanisha ya kwamba lisanul hali afsahu min lisanil maqali, ulimi wa vitendo huu unamfahamisha mtu yeye ni nani kuliko ulimi wa maneno. Vile vitendo vyako tayari kuhangaika na kutafuta pesa umrudishe mtoto shule, lakini akirudishwa madrasa uhangaiki, tayari matendo yako yanaonyesha shule ni bora kuliko madrasa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.